Asante sana. Mimi ni coach, ukipenda unaweza ukaniita ni coach Hamis Mwakinyo kutoka Mafia Boxing Promotion. Habari za muda huu ndugu waandishi pamoja na wageni waalikwa. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa leo hii katika jambo letu hili. Na pili, nashukuru uwepo wenu waandishi wa habari. Na tatu, naishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kutuandalia pambano kubwa ambalo litafanyika siku ya Jumamosi tarehe 10 Magomeni, na kuelezea jinsi gani mabondia wamejiandaa na mpambano huo.
Sawa. Kocha amezungumza kuhusiana na pambano. Kocha, bondia ambaye anaenda kucheza main card akae hapo naye aweze.
Bado kwanza kocha, bado.
Ibrahim yuko
Kocha, ungetuambia mabondia wako hao wanaocheza sasa ni nani anaenda kucheza na nani, japo kwa ufupi, kwa wale wakubwa wa juu ambao ni mjii kwa hapa Mafia kwanza, kabla mabondia wenyewe hawajaja kuzungumza.
Wapinzani ni kutoka nchi mbalimbali, lakini majina yao ni magumu kidogo, nitashindwa kuyataja, ila mabondia wenyewe watakapokuja wataelezea kwa sababu wanayafahamu. Lakini kuna bondia kutoka Venezuela ambaye atacheza na Richard, kuna mwingine kutoka South Africa ambaye atacheza na
Saidi Chino.
Said Chino, na mwingine kutoka Thailand ambaye atacheza na Ibrahim Mafia.
Kama mwalimu, tuambie kwa maandalizi mliofanya, tutegemee nini kwenye hiyo fight ya Jumamosi?
Mimi nasema maandalizi ni makubwa, ni mazuri sana, kwa sababu Mafia Boxing Promotion inajali mabondia wake kuhusu malazi, mavazi na malaji. Kwa hiyo pambano litakuwa la aina yake, na pia limepewa jina la The One, kwamba lazima mmoja alale na atakayeshinda ni wa Mafia Boxing Promotion. Na The One pia vile vile unaweza ukaitafsiri kwa maana nyingine kuwa hakuna kama Mafia Boxing Promotion hapa nchini. Yeah.
Labda tuendelee kufahamu pambano la main card ambaye anaenda kucheza katika pambano la The One.
Main card itakuwa ni Ibrahim Mafia,
Na mpinzani wake ni Venezuela au ni nani?
ni kutoka Thailand.
Tena.
Kwa yeye mwenyewe ataelezea kwa urefu zaidi kwa sababu jina lake amelikariri.
Sawa.
Au ungekuwa tubadilishane tushike tu hapo hapo.
Ibra wa switch tu. Ibra sio hivi, kocha sio hivi.
Tunasogea hivi apite nani azungumze, alafu tutaswitch.
Assalamu alaikum wa Tanzania.
Sauti.
Assalamu alaikum wa Tanzania. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama mpaka siku hii ya press, na pia vile vile nishukuru kampuni yangu Mafia Boxing Promotion kwa maandalizi ambayo wamenifanyia na mpaka sasa kuwa katika hali hii. Nachotaka kuambia tu mashabiki zangu, siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, kutakuwa na pambano la aina yake, na main card itakuwa ni mimi mwenyewe dhidi ya bondia kutoka Thailand, na wenzangu pia watacheza na mabondia kutoka nchi tofauti tofauti, ikiwemo South Africa, ikiwemo Kenya, ikiwemo Malawi. Kwa hiyo pambano litakuwa ni la aina yake, na mimi mwenyewe naamini kuwa maandalizi tuliofanya ni makubwa sana.
Tunafahamu mabondia wa Thailand ni mabondia wagumu, hususan ukanda ule, wameshawahi kuja hapa nyumbani, wapo waliocheza na Ibra Ibrahim Classic. Umejiandaje kucheza na mabondia ambao wenye asili ya ugumu hususan kutokea kule, maana nao wana mwili mdogo mdogo kama wewe?
Ndio. Unajua siku zote kwenye ngumi ni mazoezi. Kwa hiyo naamini vilivyokuwepo hapa Thailand huenda ikawa vya hapa vipo zaidi kuliko vya Thailand. Kwa hiyo maandalizi ya ngumi ni vifaa tu. Kwa hiyo mimi naamini tu ushindi upo, kila bondia ni mgumu tu, inatokea tu na maandalizi tu ambayo anayofanya kwa ajili ya pambano. Kwa hiyo mimi mwenyewe naamini nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi magumu ya kutosha.
Wewe unabeba pambano halisi la The One. Kuna pressure yoyote kuelekea katika pambano kubwa ambalo lina jina kubwa zaidi?
Siku zote ili ufanye vizuri lazima kuwa na pressure. Huwezi ukawa huna pressure. Usipokuwa na pressure huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo pressure ya game ipo katika mchezo wowote, katika kitu chochote lazima pressure iwepo.
Kwa pressure ya game ipo, na ili uweze kufanya vizuri lazima pressure iwepo.
Baadhi ya mabondia wanakutazama kama ndio top ambaye unakuja kuchukua falme zao ambazo wamezitengeneza. Kuna kuongezea ugumu wa namna yote kutoka kwa hao matop wako pale ambao wanaona huyu dogo mbona kama anataka kuchukua nafasi zetu hapo.
Hainiongezei ugumu kwa sababu unajua kila mtu ana jitihada zake na jitihada zako ndo zitakapokuweka sehemu nzuri. Kwa mimi mwenyewe binafsi na jitihada zangu natarajia kufika sehemu fulani. Yeah.
Sawa. Ibra Mafia, the way unavyozungumza, the way jinsi mtu unavyotazama anakuona ni mtu ambaye labda vile kama unaogopa pambano hivi.
Naam.
Binafsi nitamani nifahamu kwamba umeshamkagua mpinzani wako ni mtu wa design gani?
Mpinzani wangu nimeshamkagua vizuri tu, si mbaya, na pia vile vile ni mzoefu, ila na mimi pia ni chipukizi, kwa hiyo nimefanya maandalizi ya kutosha. Ya, kwa na uhakika wa ushindi. Hofu ya game ipo, lakini uhakika wa ushindi ninao. Sababu huwezi kufanya kitu kizuri bila kuwa na hofu.
Pambano hilo ni salamu kwa yoyote,
Kivipi yani?
yani ndio maana unaenda kucheza na The One, ni salamu kwamba unawatumia salamu watu, jamani, Ibra yupo hapa, hatutaki maneno mengi ya taarabu taarabu.
Ya, nawaletea tu kitu kizuri mashabiki zangu na wapenzi wa ngumi. Ndio.
Ibra Mafia, kama atakuwa na kumbukumbu sahihi, pambano la mwisho ulicheza na Sabelo Ngalinyana kwa mechi za kimataifa, kwa maana mabondia ambao watoki Tanzania, na bila shaka hakuna bondia mwingine ambao ulikutana naye hapa katikati, kwa maana ni mapambano ya nje mfululizo.
Naam. Ndio.
Kuna umejipangaje sasa kuhakikisha ile pambano ambalo litakuja likutengeneze kuwa mkubwa zaidi, hasa kwa kufanya kitu kikubwa?
Unajua kitu kitamu huliwa kwa hamu. Kwa hiyo na mimi nimekuwa kimya kwa muda mrefu kwa sababu ya kujipanga na fight za kimataifa. Lakini hatimaye tarehe 10 tusha confirm pambano la kimataifa litakuwepo na kutakuwa na burudani aina yake.
Wewe una muda wa kupigana na bondia wa ndani
Muda huo ninao ikiwa na faida kwangu.
Uzito ambao unapigana kwa hapa ni kama kina Tony Rashid na
Oscar,
Oscar Richard ambao unapigana nao hapa, lakini hatujaona pambano kama hilo likaandaliwa ambalo pengine lingeweza kukupush kuongeza umaarufu na nguvu nyingi, kwa maana kuwa na muscles ya kwamba tuseme huyu ni bondia mkubwa.
Ndio.
sababu ngoja niongezee, sababu wewe ulimpiga Sabelo na Oscar naye akampiga Sabelo.
Ndio.
Kwa hiyo kama watu wanataka kuona ule utamu sasa inakuwaje katika miamba miwili hii.
Ndio. Na ndio maana pia nilitangulia kusema kuwa bondia atakayekuwa na faida na mimi ikiwa ni wa Tanzania nitaweza kucheza naye. Sababu sipigani fight za nani mkali, afu yani wewe una nyota moja mimi nina nyota tatu, yani nije tupigane ili tuonyeshane. Mimi naangalia kule, siangalii hapo. Hivyo ya.
Naye atacheza second card katika pambano la The One, naye tumsikilize ana nini la kuzungumza na Watanzania na wapenda boxing. Chino, karibu kuzungumza na mashabiki zako na Watanzania kwa ujumla.
Naam. Dai bwana, habarini za muda huu ndugu zangu, mashabiki wa boxing na wapenzi wa mchezo wa ngumi. Napenda kuwasalimia kwa wenyewe wanasema jina la muungano au sio, kazi endelee. Na mimi ni kazi basi inaendelea kweli. Pia ningependa kuwashukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunipa opportunity kwa mara nyingine tena naenda kuonekana Magomeni hapo tarehe 10 siku ya Jumamosi. Nachoweza kuambia tu Watanzania kwamba mimi niko fiti, niko sawa. Yaani sijui nizungumze vipi. Yaani ni wa moto vibaya sana. Yaani kwamba kwa fitness nilokuwa nayo, kwa vipengele nilivyokutana navyo kwenye hii fight, na wish fight iwe hata kesho, kwa sababu niko fiti mbaya, nimeumia, nimeteseka sana kwa ajili ya hii fight. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa ajili ya fight hata kesho. Niko sawa.
Mpinzani wako anatokea taifa gani?
Mpinzani wangu anatokea nchi jirani hapa South Africa.
Mabondia wa South wanakuja sana hapa kwetu na of course ni mabondia wazuri.
Yeah.
Mara ya mwisho bwana mkubwa Semedo alitangaza jina lake hapa.
Kweli.
Kuna salamu yoyote utaitumia kumtumia bwana mkubwa Semele kwamba wewe huku sio kila mmoja ukija huko kuna kitonga cha kuteleza?
Hapana, sio salamu, kwa sababu kama ni salamu nishazipeleka, kwa sababu nishawahi kumpiga bingwa WBF pale pale South Africa nyumbani kwao. Kwa hiyo kwamba wanachokuja kufanya wao, mimi pia nishawahi kukifanya nchini kwao. Yeah.
Wewe mmoja kati ya mabondia wengi wa Tanzania wanatamani kucheza na wewe. Na kuna wengine wanasema unakimbia kimbia mambo kibao. Tumia fursa hii baada ya tarehe hiyo 10 ya kwenye The One kuwatumia salamu wale ambao wanakuhitaji.
Swala la kukimbia kimbia sio kweli, kwa sababu niliwahi kuongea before hata kwenye vyombo vya habari ya kwamba management yangu Mafia Boxing Promotion haina kona kona, imenyoka, kwamba yoyote anayehitaji, niliwaambia milango iko wazi. Kwa hiyo anahitaji fight anakuja tukaongea na management, uongozi upo, kuja kuonana na uongozi wa Mafia Boxing Promotion, wakiafiki fight wakiichukua. Mimi kazi yangu mimi ni kupigana, ndo kazi nilochagua. Kwa kazi yangu mimi ni kupigana, kwamba hakuna mtu akusema kwamba kuna bondia sio anakimbiwa, hakuna bondia anayemkimbia Tanzania. Kwa atakayeona bwana mimi namhitaji Said Chino, waje waonane na uongozi wa Mafia Boxing Promotion, mimi nipo, mimi nitafanya kazi.
Wewe uchagui bondia kama wale wengine.
Sichagui bondia, mimi ni wenyewe wananiita bulldog, mbwa mkali, mnyororo mbovu. Afu mnyororo wenyewe uko danger kwamba muda wote umeshikiliwa unaweza kukatika. Kwa hiyo utakapokatika, atakapoambiwa ng'ata, basi mimi nang'ata. Kwa hiyo atakayejisikia yoyote yeye aje tu. Mafia Boxing Promotion wakae mezani, wakiafikiana sisi tunafanya kazi.
Bado unamtamani Ibra?
Nani?
Unamtamani Ibra bado?
Siwezi kusema namtamani kwa sababu hii ni michezo na hii ni boxing. Unajua sisi hatupigani labda kwa sababu Ibra, yani naweza kusema mimi na Ibra ni washikaji before, yani kabla hata tujacheza fight. Lakini ni michezo, ila ikitokea mashabiki wakituhitaji tena kwenye ringi tunaweza tukapigana kwa sababu hii ni sports, sio vita wala sio ugomvi. Ndio maana hata sasa hivi na uwezo wa kumpigia simu Ibra vipi, tukapiga story fresh, kwa sababu sio vita, ni michezo. Ila tukiwa kazini pale hakuna ujamaa, kila mtu anaangalia life.
Na Chino, nakumbuka pambano la mwisho ambalo mimi nalikumbuka, labda utanikumbusha kama una pambano lingine, ni la dhidi ya Ibra, na ni pambano ambalo lilikutambulisha kwa kiwango kikubwa sana, na kupitia ile pambano kuelekea pambano lingine, unaweza ukawaambia nini Watanzania, kwa sababu ishakupeleka juu, watu wanasubiri sasa ufanye kitu kingine kikubwa.
Mimi ninachoweza kuambia Tanzania tu kwamba nimerudi kivingine. Yaani nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu mwanzo tulikuwa local, sasa hivi tunakuwa international. Mwanzo tulikuwa local, tunafanya mazoezi kwenye mchanga, tunapiga mabegi ambayo tunajaza michanga, ila sasa hivi kama unavyoona kwamba niko Mafia Boxing Promotion TMT ya Bongo, Bulldog nipo hapa. Kwa hiyo kazi ipo.
Mpinzani wako pata nafasi ya kumuona Msauzi?
Ya mpinzani wangu nimepata nafasi ya kumuona, ni bondia mzuri, bondia mzoefu, kacheza fight nyingi. Mimi binafsi namheshimu. Mimi binafsi namheshimu, naenda kucheza fight ambayo najua kabisa naenda kucheza fight. Siendi kupiga, naenda kucheza fight. Najua kabisa one of the best fight in my life. Tarehe 10.
Kama nitakuwa niko sawa, nilisema mwanzo wa Sauzi ni mmoja wa mabondia ambao tunawazoea sana wakiwa wanakuja hapa.
Yeah.
Kuelekea pambano hili, unaamini ni sehemu ya kumtoa Chino sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine kama utafanikiwa kushinda ile pambano?
Yes, of course. Ni moja opportunity kubwa sana wamenipa promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion. Kama nitashinda hii fight itanivusha sehemu pakubwa sana.
100%.
Sawa, zungumza na mashabiki zako.
Anachoweza kuambia tu mashabiki zangu, wana Mbezi, wana Dar es Salaam, walikuwepo ndani ya nchi na nje ya nchi. E bwana, kijana yenu Said Bulldog Chino, mnipokee, mniombee sana dua. Tarehe 10 naenda kuiwakilisha. Hii sio dabi kusema kwamba kuna utimu, kusema labda huyu anatokea Mabibo, huyu anatokea wapi. Hapana, hapa sasa hivi tunazungumzia utaifa, kwamba ni taifa la Tanzania na taifa la South Africa. Yaani utakaponiombea dua baya kwamba Said Chino nipoteze fight, basi jua kabisa umeiombea Tanzania ipoteze, au sio? Kwa hiyo sasa hivi tunaweka ule udabidabi tunaweka pembeni, tuangalie hii hapa, tunazima zote tunawasha hii hapa ya tarehe 10, the one. Eh bwana.
Nianze kuwasalimia mashabiki zangu, asalamu alaykum. Namshukuru Mungu kufika hapa kwa mazoezi niliyojiandaa, naenda kulipiza kisasi juu ya Albert Kimario. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na mazoezi, kwa maana juzi kashinda technique knockout dhidi ya mpinzani wake Abedi Zugo. Kwa hiyo ile heshima aliyoondoka nayo Inabidi nirudishe. Kwa mimi hapa nakuja kuinua tena taifa langu la Tanzania zaidi ya Albert Kimario. Kwa hiyo Watanzania, naombeni support yenu, dua zenu muhimu sana kwangu. Kwa hiyo nimejiandaa sana pia kwa ajili ya kurudisha heshima. Kwa bro Abedi Zugo, usijisikie unyonge sana, wadogo zako tupo kwa ajili ya kurudisha heshima yako hapa Tanzania. Yeah.
Alipigwa na Ibra, lakini ameenda kumpiga Abedi Zugo tena, pambano ambalo watu wengi walihisi Abedi Zugo ameonewa zaidi, yani amepigwa kipigo cha kama cha kejeli. Ya kwako, huna hofu yoyote kwa mpinzani wako, na ukimwangalia namna alivyoimarika alivyocheza dhidi ya Ibra na alivyocheza dhidi ya Abedi Zugo?
Na kiufupi sina hofu, japokuwa mpinzani wangu ni mzuri na alionyesha kitu cha kitofauti sana siku zile. Ya, sina hofu kwa mazoezi niliyofanya, na shukrani zangu nizipeleke kwa kocha wangu, kocha Hamisi Mwakinyo, baba mlezi. Namshukuru sana kwa maana kaniandaa dhidi yake. Kwa hiyo kila kitu anachonifundisha, ananifundisha ngumi za maangamizi. Ukiingia mpige hivi, akitoka hivi mpige hivi. Kwa hiyo jinsi anavyoingia anapigwa, jinsi anavyotoka anapigwa. Yeye akitaka kukimbia nitamkimbiza, akitaka kupigana nitapigana, yani vyovyote vile. Yani nimejiandaa zaidi yake.
Abedi baada ya kupigwa akasema alikuwa na injury ya bega. Kwako vipi? Utimamu wako wa kimwili ukoje? Umemsifia kocha hapa tayari ameshamaliza jukumu lake. Utimamu wako wa kimwili kuelekea katika fight hii?
Mimi namshukuru Mungu sana kwa maana niko sawa. Niko sawa, yani nikisema niko sawa, niko sawa. Yaani nusu chuma, nusu binadamu. Kwa maana kazi ipo siku hiyo. Tarehe 10 hiyo The One lazima aonekane. Mafia Boxing lazima tutoke number 1.
Kuna KO watu wategemee?
KO lazima. Kwa yani kwa jinsi nilivyojiandaa, afu isipotokea KO naweza nikalia mimi mwenyewe kwanza. Kwa hiyo lazima tuoneshe mchezo wa kiutofauti, mchezo ambao kila mtu ataupenda. Kwa hiyo lazima KO itokee.
Sawa, labda kwenye hapo kwenye kuonesha mchezo tofauti, kwenye kurejesha heshima na kumheshimisha brother wako ambaye alishapigwa kama ulivyosema. Tayari umeshaangalia madhaifu aliyokuwa nayo brother aliyopigwa, ili mradi na wewe sije kutokea kama hayo.
Ya, unajua bondia ukitaka kucheza naye lazima kuna vitu baadhi umwangalie na uangalie mechi zake zile za nyuma. Mimi nimeangalia vyote. Kwa hiyo tutegemee ushindi mashabiki zangu.
Mwambie neno moja mpinzani wako kwamba asifikirie wewe ndio Abedi Zugo.
Itakufa jitu.
Tutakufa jitu. Yaani tunaenda kuonesha mchezo na tunaenda kupigana. Yeah.
Imepita fight nyingi, nyimbo zimekuwa nyingi, kasoro zimekuwa nyingi. Tunaenda kwenye The One. Kitu gani special ambacho mmewaandalia Tanzania ambao watakaa kwenye runinga na watakuja ukumbini kushuhudia hilo pambano, lakini binafsi kama wewe umejiandaje kwenda kuhakikisha unafanya vizuri kwenye hilo pambano?
Kwanza nianze kuwasalimia Watanzania, asalamu alaikum, na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kutufikisha siku ya leo. Na pia napenda kuishukuru promotion yangu Mafia Boxing kwa kunipa nafasi nyingine tena ya kuonyesha kile ambacho tunacho Magomeni City Center pale. Kwa hiyo nitakuwa na pambano na mpinzani wangu Joseph Wakai kutokea nchini Ghana. Kwa hiyo napenda kuwaambia mashabiki na wadau wote wa mchezo wa ngumi waweze kufika pale siku hiyo ili tuweze kujua kwamba kuna maisha baada ya ngumi au ngumi ndio maisha yetu.
Mpinzani anatoka Ghana. Mara mwisho Mghana alikuja hapa katika pambano lake kulitokea namna gani namna gani, vipi tuachane nao. Unaamini unaenda kukutana na bondia mgumu na msumbufu zaidi?
Hicho naamini kwa sababu pia nilishaendaga kule. Nawajua ugumu wao na pia nimejipanga kwa sababu nawajua. Ni mzuri lakini atakuwa akakutana na mtu mzuri zaidi yake.
Kwako kuna pressure namna yote?
Pressure lazima, homa ya mechi lazima iwepo kwa sababu yule sio mtoto mdogo. Pressure ya mechi lazima iwepo, lakini ushindi lazima ubaki. Mafia Promotion Boxing.
Kwa tafsiri ulivyosikia kwa mara ya kwanza The One, pambano linabeba jina la The One, nini kilikuwa kwenye akili yako?
Kitu ambacho kilikuwa kwenye akili yangu ni kwamba atakiwa ushindi unabaki. Yaani kivyovyote vile ushindi unabaki, na tunaamini kwamba unabaki kutokana na mazoezi ambayo yako humu ndani. Tushazoea kupiga mabegi ya michanga, tushazoea kukimbia bila formula, tunafanya mazoezi bila Yani bila muda ambao unatakiwa mtu kufanya mazoezi. Kwa hiyo lakini hapa vifaa vyote vipo. Kwa hiyo tutawaonyesha kwamba Mafia Promotion Boxing kuna kitu gani ambacho kinafanya watu wanashinda ushindi ambao uko tofauti na watu wengine jinsi wanavyoshinda.
Nataka kufahamu wewe ni miongoni mwa mabondia ambao wanacheza ngumi zile za mahesabu. Ni ngumi ambazo mtu akija kukuvuruga inaonekana kabisa anaweza kutoka kabisa kwenye njia. Kwa upande wako umemfuatilia mpinzani wako na jinsi unavyocheza, unafikiri utaweza kuhimili jinsi anavyocheza na ukacheza na ukashinda?
Nashukuru kwanza kwa swali lako ambalo umeniuliza, ila kwa mimi ambavyo na train huwa ukisimama unapigwa, ukitembea unapigwa, ukija unapigwa, yani usipopiga unapigwa. Kwa hiyo hata aje hivyo ambavyo wewe unafikiria lazima apigwe.
Yaani kivyovyote atapigwa.
Apige atapigwa, asipopiga atapigwa, akisimama atapigwa, akitembea atapigwa. Yaani kila atakavyojenga anapigwa.
Sasa hivi boxing ni moja ya mchezo unaopendwa zaidi baada ya football, nafikiri ni boxing. Mafia ni moja ya promotion ambayo watu wengi wanaitolea macho kwa namna ya uandaji wa mapambano yao, lakini kwa namna ambapo mabondia wake walivyo na hata mionekano yao. Umepita na mapambano mengi hapa, unalizungumzaje pambano la The One? Kuna ubest wowote na kunazungumziaje familia ya Mafia?
Kuhusu kuzungumzia familia ya Mafia, yani tuko vizuri. Tuko vizuri na kila tunachokifanya sio kwamba tunabahatisha. Tunafanya tuna uhakika nacho. Yaani tukipanda kwenye ringi pale sio kwamba tunacheza sisi kama sisi. Yaani kwamba mpinzani kivyovyote kama yeye kaangalia mpinzani wake anachezaje, yani ukiwa uko pale juu basi ajue kabisa kwamba wewe huchezi naye, anacheza na shida zako.
Sawa.
Habari za saizi ndugu waandishi na Watanzania kwa ujumla mnaotazama kupitia media hizi. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo, lakini pia tunashukuru nyinyi waandishi kwa kuweza kusafiri umbali mrefu mkafika hapa kwenye kambi yetu hii. Kubwa zaidi kwanza ni kutaka kuwahabarisha Watanzania kwa ujumla kwamba Mafiaboxing imeandaa pambano kubwa kabisa litakalofanyika siku ya tarehe 10 Jumamosi katika ukumbi wa Magomeni Sokoni. Magomeni Sokoni. Tuna ukumbi ambao ni mkubwa kabisa, ambao uko juu kabisa kule. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza tumekwenda kuandaa pambano katika ukumbi huo. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, Magomeni Sokoni. Mafiaboxing tuna vijana hawa kama mnavyoona, ni vijana ambao kutoka sehemu mbalimbali tumeweka hapa katika sehemu moja. Lengo na madhumuni pia kuwaondoa katika zile dhana tofauti. Vijana wengi leo tunajua jinsi gani wanavyoharibika kimaisha. Kila mtu anakuwa na mawazo yake, anaweza akafanya hiki na hiki na hiki, lakini kuwaleta pamoja ni kwenye kuwasaidia, kuwatoa katika dhana na mawazo hayo pengine walikuwa nayo si mazuri, na kuwaleta katika dhana nzuri ili wao waweze kusaidika katika maisha yao kwa ujumla wake. Wako hapa katika nyumba moja, ni vijana ambao kila mtu ana tabia zake, lakini tuko hapa kama family. Kwa nini? Tuna mwalimu mzuri ambaye kawalea au anazidi kuwalea katika maadili mazuri. It's not easy to deal with different characters in the house. Kila mtu hapa ana tabia zake. Kwa hiyo kuweza kudhibiti zile tabia za watu wote hawa si kitu rahisi. Pongezi kubwa kabisa ziende kwa mwalimu wetu Mwalimu Hamisi Mwakinyo, tuko naye hapa na kila siku anafanya mazoezi na vijana wako vizuri, hatuna shaka wa Tanzania. Siku ya Jumamosi tuna mapambano, tuna bouts 15. Katika bouts 15, bout 8 zitakuwa ni za kimataifa. Bout 8 zitakuwa za kimataifa. Tuna mapambano 15 katika siku hiyo. Kwa hiyo kabla siku hiyo, siku ya tarehe 9, siku ya Ijumaa, kuanzia saa 4 asubuhi kutakuwa na tukio zima la upimaji uzito pale Magomeni sokoni. Watu wote wanakaribishwa pale, wafike, wahudhurie, waangalie vijana jinsi wanavyopima uzito kuelekea pambano kubwa la siku ya Jumamosi. Katika hayo mapambano 15,
Pambano 8 tumesema ni ya kimataifa ambayo tuna baadhi ya washiriki hapa. Tunaye Lukman Kimoko ambaye huyu yeye atapigana na Havi kutoka Malawi, Havi Mkacha kutoka Malawi. Lakini pia tuna pambano la Ramadhani H Ramadhani ambaye yeye atapigana na Shimanga kutoka DRC Congo. Lakini tuna pambano la Kalolo Amiri ambaye yeye atapigana na Nkosi kutoka Afrika Kusini. Lakini pia tuna pambano la Mchanja Yohana ambaye yeye atapigana na Joseph Akai kutoka Ghana. Na pambano la Salmin Kasim, nafikiri kaeleza hapa, anakwenda kurudisha heshima ambayo kidogo ilitetereka hapa juzi kati baada ya huyu bwana kumwangusha ndugu yetu. Kwa hiyo ameweka ahadi kwamba anakwenda kurudisha heshima kwa Watanzania, na hatuna shaka Mafia Boxing heshima Salmin Kasim atairudisha kwa Watanzania. Lakini pambano jingine, Saidi Chino, nafikiri wengi mnamjua matata yake huyu bwana. Said Chino yeye atapigana na Simpio kutoka Afrika Kusini. Lakini pia tuna pambano la Richard Mtangi ambaye yeye atapigana na Magambo Christopher. Lakini pia tuna pambano ambayo hili ni main card, Ibrahim Mafia atapambana na Pasitsak kutoka Thailand. Hii ndio main card yetu. Hatuna shaka kabisa kwa jinsi vijana walivyoandaliwa, hatuna shaka kwamba tutakuwa na ushindi wa kishindo katika siku hiyo. Tunawakaribisheni Watanzania wote bila kujali rangi, makabila wala itikadi, kila mmoja anakaribisha, sababu Mafia Boxing ni ya Watanzania wote. Popote utakapokuwa tunakukaribisha. Tiketi zitaanza kupatikana siku ya Ijumaa pale pale Magomeni sokoni. Viingilio VIP ni 20,000, the rest itakuwa ni 10,000. Narudia tena, viingilio VIP vitakuwa ni 20,000, viliobakia vyote viingilio vya chini ni shilingi 10,000. Karibuni sana Watanzania, tunawakaribisha bila kukosa. Tuje tuwahamasishe na tuwashangilie vijana wetu ili Tanzania irudi katika heshima yake. Asante.
Jina limaliza jina lako.
Mimi naitwa Ali Zayumba, ni Assistant Director wa Mafia Boxing. Asante sana.
Sawa, mimi na swali hapo kwa mkurugenzi. Kwanza nimefurahi kusikia viingilio vipo hivyo, lakini pia imenitengenezea maswali. 20,000 ni VVIP, si ndio?
Yep.
Regular ni shilingi 10,000.
10,000 kama na.
Kwa nini 20,000? Tukitizama list ya mabondia wanaenda kucheza ni mabondia wakubwa na wenye mashabiki wengi, na muda mrefu watu hawajawaona wakicheza, wengi wanacheza mapambano mengi ya ndani ndani. Hauoni kama kiingilio akikuwa rafiki, labda ungeweza kusema labda VIP kwenye 50,000? Kuna mwingine anatamani aje amuone Said Chino, lakini nafikia 20,000 anaamini kila mtu ana uwezo wa kuingia. Kuna watu wengine wanapenda kuja tuna familia wakae, lakini kwa kiingilio hiko hamkulitizama engo hiyo.
Hii ni alama ya mapenzi ambayo Mafia Boxing inayo kwa Watanzania na wapenzi wa ngumi kwa ujumla. Kuna watu ambao wana vipaji tofauti tofauti katika maisha yao. Nikisema tuwalenge wale ambao wana uwezo wanaweza kuafford 50,000 kwa VIP, sidhani kama kuna wengine wataweza kuafford bei kama hiyo. Tumejaribu kuangalia watu wa aina zote. Yule ambaye ana kipato cha chini na imani hawezi kushindwa VIP 20,000 wala 10,000. Ni alama ya mapenzi kwamba kila mtu tunataka afike pale aje ahudhurie, na ni ufunguzi pia wa ukumbi wetu mpya pale Magomeni. Hatutaki kumkosa mtu, sababu ya kuweka kiwango hicho kwamba kila Mtanzania aweze kushiriki siku hiyo Jumamosi kwa ajili ya kuwapa nguvu hawa vijana wetu. Hatutaki kumkosa mtu, kuwapa ugumu na nini, ni alama ya mapenzi kwa mashabiki zetu na kwa Watanzania kwa ujumla.
Je, pambano litakuwa linaonyeshwa kupitia channel gani? Labda kuna mwingine ambaye yupo mkoani anashindwa kuja.
Mafia Boxing Promotion tuna TV yetu kupitia YouTube itaonyesha, lakini vile vile nafikiri taratibu zinaendelea Azam TV. Nafikiri leo kesho tutaweza ku sort out kila kitu kuhakikisha kwamba pambano pia huenda likaonyesha kupitia Azam TV. Tupo katika mchakato huo. Nafikiri taarifa zitatoka rasmi au matangazo mtayaona kupitia Azam TV kama tutalimaliza hili swala. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, taarifa rasmi watakuja kuipata muda sio mrefu.
Kutokana na mapambano yetu ya Tanzania, kuna baadhi ya Watanzania wakiona utambulisho kama huu wa pambano wanakuwa wanajenga hofu, wanatamani mpaka hiyo siku ifike Waweze kushuhudia, kwa sababu kuna watu wengine wanalipa vingamuzi, kuna watu wanaingia ukumbini alafu pambano halichezwi au linatokea sitofahamu. Nyinyi mmehakikishia, mnawakilisha nini wa Tanzania kwamba kama Azam atachukua TV ya haki ya kuonyesha kulipia kingamuzi itakuwa iko sawa, na kama kuna mtu Azam ataonyesha labda anataka kuangalia kupitia Mafia TV kulipia bando lake, kwamba hatujutia kwa namna moja ama nyingine?
Sidhani kama ataweza kujutia. Tumejipanga vizuri katika hilo, na ndio maana nimesema kwamba tupo katika michakato, tupo katika hatua za mwisho kabisa kumaliza hilo suala. Kama litamalizika leo ama kesho, ndani ya siku mbili hizi nafikiri taarifa mtaipata kupitia matangazo ya Azam TV. Na sisi hatuna kona kona, tuko straight. Hatuwezi kuandaa pambano kama hili ambalo pengine huenda likaonyeshwa na Azam TV, kila kitu kikaenda sawa, alafu kukawa tukisema lipo lipo, tukisema hakuna hakuna, tuko straight. Kwa hiyo Watanzania wasio na hofu kuhusu hilo, tujiandae katika hilo. Nafikiri ndani ya siku mbili hizi tukiwa tukimaliza mazungumzo vizuri, basi matangazo watayaona kupitia Azam TV. Kwa hiyo Azam TV wataruka live siku ya tarehe 10. Kuanzia tarehe 9 siku ya kupima uzito tutakuwa nao pale, na siku ya tarehe 10 pambano litaruka live. Mtanzania, kama una pesa yako nunua kabisa kingamuzi chako, usije ukapita na uhondo huu. Kwa hiyo Watanzania ambao pengine mko mbali hamjapata nafasi ya kuja Dar es Salaam kuangalia pambano hili, basi hakikisha mapema kabisa, kama una kingamuzi nunua, kama hujalipia lipia kabisa. Tarehe 10 mwezi huu wa 8 pambano litaruka live kupitia Azam TV.